Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi ikiwa ni saa 7 na dakika 37 hapa kwenye simu yangu. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo huku mpango wa serikali wa ujenzi wa masoko ya kisasa ukiendelea sehemu mbalimbali za nchi, sasa ni zamu ya eneo la Voi ambapo hisia kali zimeibuka kutokana na maamuzi ya kuagiza wanabiashara wa soko la Marikiti na soko la Juu ndani ya mji wa Voi kuondoka kwa muda ili kupisha ujenzi wa soko hilo jipya la kisasa. Baadhi ya wafanyabiashara wakitofautiana na maamuzi hayo na wengine kukubaliana nayo. Mbunge Khamisi Chome na waziri wa kaunti Getrude Shuwe walihudhuria kikao cha kuwahusisha wafanyabiashara na wananchi. Mwanahabari wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Shughuli za kibiashara katika soko la Voi, hasa soko la Juu, basi zimeanza kuathirika baada ya wafanyabiashara kuanza kugura ili kutafuta sehemu mbadala kupisha ujenzi wa soko jipya. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za hali ilivyokuwa wakati wa kuwahusisha wanabiashara hawa, ambapo zilikuwa na hisia tofauti tofauti kuhusiana na swala hili. Tupate kauli zao.
Huu mradi kama utawasilishwa hapa Taita Taveta, especially Voi, na watu wote wa upende, tutasema Ruto two term. Ukweli ama uongo? Lakini shida, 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 mmesikia? Mmeona? Sikiza, shida kidogo tu. Alo, alo.
Tunasema hivi, Bwana Waziri na maofisa mnaohusika, sinafikiri mmetuita ndani mwanzo, si mmetuita kwa hall. Nafikiri huu mkutano mngeufanya Moi Stadium, wale wanaopiga kelele hawangepiga kelele, sababu tuko wengi nje. Tunataka maendeleo Voi, tunataka soko jipya Voi.
Tumeupokea huu mradi na itakuwa ni furaha kwetu kwa sababu sasa tutafanya biashara bila wasiwasi, tutafanya biashara bila uoga. Biashara tulikuwa tunafanya maybe 12 hours, tunaweza enda sasa 24 hours, maana security iko assured na kila kitu kiko ndani kwa ndani.
Na katika hii constituency ya Voi tuko na hilo soko moja ambayo ina takrimu milioni 288. Hii soko ni ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wa kawaida, wafanyabiashara wako na mazingira ambayo inafaa.
At the end of it all, tunashukuru kuwa ile soko litakuwa ni kubwa, litatosha kila mtu mwenye kibanda, mpangaji ambao tunawaita tenants na wale ambao wako kwa soko ya open air. Kwa hivyo tumewahakikishia wafanyabiashara wetu wahakikishe kila mtu ameandikisha jina lake kwa kamati yake ya soko.
Kumekuwa na mambo mengi yanazungumzwa katika jamii na tukaona ni vizuri tuite watu kwa pamoja. Ya kwanza kabisa watu wafahamishwe mradi ule ni mradi aina gani, wameonyeshwa, wamepewa presentation, wameonyeshwa vile soko itakavyokuwa. Ya pili, kuwaelezwa kuwa kwa kitambo kifupi hivi watu itabidi wahamishwe pale wakae mahali pengine kwa muda mfupi ili soko lijengwe.
Na ndivyo hali ilivyokuwa katika kuwahusisha wakazi ama wafanyabiashara hapa ili kuhakikisha kwamba ujenzi huo umefanikishwa. Na sasa kilichosalia sasa ni kusubiri, kungoja notisi ya kuhama rasmi na ujenzi huo kuanza. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Kwingineko.